Ili kupata video zetu na habari motomoto, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. Kankono Media, we are the best.
Wa Ileje.
Naam.
Yeah,
Leo umekuwa mgeni rasmi katika harambee ya kina mama hapa.
ndio.
Lengo na dhumuni la hii harambee ilikuwa nini, lakini pia ukiwa kama mgeni rasmi?
Lengo na dhumuni nilialikwa kama mgeni rasmi, lakini ilikuwa ni kuja kujitolea kutoa sadaka na hicho ambacho Mungu amenijalia kuja kuwasapoti na kusukuma ile lengo ambalo wanalo mbele yao la kuchangisha harambee pamoja na kwenda kuwatumikia watu wasiojiweza ikiwemo watoto yatima, labda wajane. Ndio ilikuwa hiyo changizo hapo.
Naam. Harambee ilikuwa inahusu wakina mama, na ukiangalia rais aliyepo madarakani ni mwanamama ambaye ni Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, na wakina mama kwa namna moja ama nyingine pia nao wameona pia kupitia harambee hii, kupitia kanisa la Moravian njia panda Isongole, kuhakikisha kwamba pia nao wanagusa jamii katika kipindi hiki tukiwa kwenye mwezi wa Ramadhani pamoja na Kwaresima.
Ni vizuri alivyofanya kwa sababu nadhani ni maono ya kufanya hivyo. Wengine angesema tu kwa sababu ni issue ya kidunia tungeacha tu tufanye moja kwa moja, lakini wameona umuhimu wa kuwepo kwenye jamii, kutoa mchango wao kwenye jamii ili watu waweze kutambua uwepo wao. Kwa mfano tukitolea mfano kama rais wa jamhuri ni mwanamke, lakini tunaona mambo mengi anayofanya. Pamoja na kwamba rais anafanya mambo mengi, hata kina mama nao wameona unge mkono waweze kushirikiana naye kuchangia pamoja na kwenda kuona watu wasiojiweza, yatima na wengine wajane.
Naam. Neno lako kwa wadau wa maendeleo, ukiwa kama mdau mkubwa kabisa wa maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Ileje, lakini pia na mkoa wa Songwe kwa ujumla, kwa mambo ambayo umekuwa unaendelea kuyafanya, lakini pia kugusa jamii ikiwemo makanisani, msikitini, lakini pia katika jamii kwa ujumla. Naam.
Neno langu ni kwamba tukiwa kama wanadamu, tukiwa katika chini ya jua, ni kwamba tuendelee kusaidiana na kuendelea kusongesha gurudumu la maisha mbele, kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukawa na uwezo wa kitu fulani, mwingine hana uwezo. Tujitahidi tu kusaidiana hivyo ili maisha yaweze kwenda. Labda ningewaasa tu watu wote, vijana wote ambao wanajua kabisa na uwezo, kwa sababu wengi wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Ikiwa kama mdau mkubwa wa maendeleo ya wilaya Ileje pamoja na mkoa wa Songwe, kwa sababu lengo ni kutoa. Unavotoa ni kwamba unataka kusaidia watu wengine waweze kusonga mbele. Kwa hiyo ningetoa nasaha kwa mwingine ambao labda ana huo moyo, anaangalia tu jamii anayoizunguka, kitu gani anaweza akakifanya kwenye jamii. Kwa mfano mimi, nikitolea mfano mimi, nimekuwa mdau mkubwa wa kuangalia matatizo mashuleni, makanisani, jamii inayotuzunguka kwa watu mbalimbali. Kwa kama kuna watu wengine anaweza akaona fursa hiyo ipo, anaweza akaitumia kwa ajili kuendeleza jamii zetu na kuzisaidia kwa njia ya kujitolea.
Naam. Cha mwisho tumeona umekuwa unashiriki matukio mengi katika wilaya ya Ileje ambako ndo nyumbani. Kitu ambacho ni tofauti pia kwa watu wengine, na Ileje ni wilaya ambayo imekuwa na sifa kwamba Ileje wadau wengi wamesoma sana, lakini pia wakitoka wanasahau kwao katika wilaya yao, lakini wewe kwako imekuwa tofauti. Hili unalizungumziaje?
Nalizungumzia kwamba nawakumbusha tu kwa sababu mimi kuna neno moja napendelea kulitumia kwanza, tunapenda kusema nyumbani kwanza. Ndio maana hata kama mimi na kazi yote lazima, kama kuna mwaliko, kuna issue yote ya muhimu ambayo najua inahusu maendeleo, lazima nije. Nilizungumzia tu kwamba nawakumbusha watu wote kwamba tukumbuke nyumbani, kwa sababu nyumbani ndio kila kitu. Na ukumbuke kwamba hata kama umesafiri umeenda Dar wapi, lakini kuna vitu hivyo ambavyo sio kwamba sisi tunapenda nani, unapata labda issue ya msiba au nini, mtu anaanza kushangaa hivi huku ndo nyumbani, lakini ndo hivyo, ni kwamba tu mtu unakuja hujajikumbusha mwenyewe nafsi yako kwamba natakiwa nifanye nini sehemu nakotoka. Kwa hiyo mimi niwakumbushe tu kwamba tukumbuke kujenga nyumbani na kujitolea nyumbani na kufanya maendeleo nyumbani.
Asante sana.
Asante sana.